فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja wa Allah, tumcheni Allah kwa kutenda yaliyo mema na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Tutambue na tuelewe kufaulu na kufanikiwa kwa mwana wa Adamu katika hii dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama, ni mwanadamu huyu kuilazimisha nafsi yake kutenda yale ambayo Allah yaridhia na kujiweka mbali na yote ambayo Allah yachukia na kuyaghadhibikia. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kutenda mema. Ndugu zangu, ama hakika katika siku ya leo khutba yetu itakuwa ikikumbushia maji na umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu. Ni kwa nini tumependelea hutuba ikumbushe juu ya hili? Ndugu zangu, tunapita katika kipindi kigumu cha kuyakosa maji katika jiji letu la Dar es Salaam. Katika baadhi ya maeneo ambayo hupata maji kutoka katika mamlaka ambazo zinasimamia kugawa maji. Tukipita katika mazingira haya, ni vizuri sana tukakumbushana umuhimu wa maji katika maisha ya mwanadamu. Muda mwingine inawezekana ikawa ni sababu ya kuzingatia na haya ambayo yanatokea yasitokee, haya ambayo yanajiri tuweze kuyazuia yasijiri. Kila mmoja miongoni mwa wanajamii ana haki ya kujua namna gani Allah tabaraka wa taala alivyoyaeleza maji katika uhai wa mwanadamu. Maji, ndugu zangu, ni kitu kinachomilikiwa na Allah tabaraka wa taala, lakini kitu hiki ni kitu muhimu mno katika ustawi wa uhai wa mwanadamu, uhai wake, lakini pia hata kukua kwa uchumi wake kunategemea maji. Ukiisoma Qur'ani tukufu, Allah tabaraka wa taala anakumbusha waja wake katika aya ya 30 Suratul Anbiya. Allah mtukufu anasema, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tumejalia kutokana na maji kila kitu chenye uhai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu chenye uhai. Kila ambacho wewe wakijua kina uhai, ili kiwepo katika hii dunia, ili kiwe imara katika hii dunia, ili kichipue katika hii dunia, kinahitajia maji. Na hii sikutaka kitu hicho, ni matakwa ya muumba Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye aliyelijalia hili. Ni juu yetu sisi kuhakikisha tunayaelewa maneno haya ya Allah tabaraka wa taala, uelewa wa kuzingatia, ili tuweze fanyia kazi maneno haya, kufanyia kazi ambako kutarejesha uhai wetu, kutarejesha uimara wetu. Allah tabaraka wa taala mwisho kabisa wa maneno haya akamzindua mwana wa Adamu, anamwambia afala yu'minuna, basi vipi wanadamu hawamwamini Allah tabaraka wa taala, wakati yeye ndiye anayeyamiliki maji na amejalia kila chenye uhai kuwa ni chenye kutokana na maji, na hakuna namna ya kukwepa.
Mwili wa mwanadamu unahitaji maji kwa takriban 75%. Damu ni kitu alichokiweka Allah tabaraka wa taala katika mwili wa mwanadamu, lakini damu haiwezi fanya kazi kama haina maji. Ni lazima ipate maji. Ukiitazama dunia ambayo ndani yake anaishi mwana wa Adamu imezungurukwa na maji kwa 71%. 71% ya dunia imezungurukwa na maji. 29% peke yake ndiyo imekosa maji sehemu ambayo wanaishi binadamu. Hii ni kuonesha ya kwamba maji ni kitu muhimu mno katika maisha ya mwanadamu. Tukiyasema haya na kuyakumbusha haya, kuyanasihi haya kutoka katika kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, maana yake nasaha hizi zinaenda kwa kila kiongozi ambaye anawajibika kusimamia maslahi ya Watanzania, kuhakikisha kipaumbele hiki ambacho Allah tabaraka wa taala amekisema ndani ya kitabu chake kitukufu, anawawezesha Watanzania kuwa ni wenye kukipata katika mazingira yaliyo mepesi na rahisi. Lakini ni juu ya kila Mtanzania ambaye anaishi ndani ya nchi hii, hususan katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambao watu wanatembea mabarabarani na ndoo na madumu wakitafuta maji, kuhakikisha wanayazingatia maneno haya ya Allah tabaraka wa taala, kuyazingatia kwa kuyafanyia kazi, kuhakikisha neema hii ya maji inapopatikana mwana wa Adamu anailinda na kuichunga, na hakikishe mwanadamu anajilinda na kujichunga kwa kutenda yaliyo mazuri ambayo yakitendeka na mwanadamu huenda ikawa ni sababu ya kuyakimbiza maji. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala bado anatukumbusha katika kitabu chake kitukufu umuhimu wa maji katika maisha ya mwanadamu. Anatuambia katika surati Shura 28, wa huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu, na yeye Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye huiteremsha mvua wakati ambao wana waadamu wameihitaji, wameisubiria, hata nafsi zao zimekaribia kukata tamaa. Muda mwingine ukame umeingia katika maisha yao. Allah tabaraka wa taala anaiteremsha mvua kwao iweze otesha mimea, iweze huisha vilivyokufa, iweze rudisha matumaini kwa mwanadamu huyu anayeishi katika hii dunia. Ardhi iweze beba maji, ikatoa mimea na ikahifadhi maji mengine ya akiba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayanshur rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid, na yeye Allah ndiye ambaye anaeneza kupitia hayo maji rehma zake, huruma zake kwa wanadamu. Yeye Allah ndiye mlinzi mwenye kusifiwa kwa sifa zote zilizo njema. Ndugu zangu katika imani, maneno haya wanayasoma wema walioishi kabla yetu, wanajua, wanatambua, wanafahamu nini. Umar Abdul Khattabi, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema ainama kana almau kana almal, popote pale yanapokuwepo maji basi hapo mali ipo. Popote yanapokuwepo maji kadhalika mali ipo. Maana halisi ya maneno haya ya Umar Abdul Khattabi, maji yakikosekana mali pia hukosekana. Lakini anasema wa ainama kana almalu kana alfitna, lakini popote inapokuja mali pia hupatikana fitna, muda mwingine ya kuasiwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika maji ni imadul iktisadi ad-dawli, maji ndiyo msingi, ndiyo miongoni mwa vyanzo vya uchumi wa nchi. Yanapokosekana maji ni vigumu kwa nchi kama yetu ambayo zaidi ya asilimia pengine 70 ya umeme tunaotumia unatokana na maji. Yakikosekana maji hapawezi zalishwa umeme. Ukikosekana umeme mitambo itasimama, hakuna kitakachozalishwa, hakuna kitakachofanyika. Ikishakuwepo hali hii, maana yake uchumi wa nchi unadorora, uchumi wa nchi unasimama, panakuwa watu hawana uwezo tena wa kuzalisha bidhaa mbalimbali ambazo kwa kuzalisha bidhaa hizo huenda ikawa ni sababu ya kuziuza na kuwaletea faida ya kuwakomboa kutoka katika umaskini walionao na kuwanyenyua katika daraja la juu la uchumi. Maji, ndugu zangu, tunategemea maji, tunategemea umeme kutoka bwawa la Mtera. Tunapata umeme sisi kutoka Hale Tanga. Tunategemea umeme sisi kutoka Kidatu. Leo tunatengeneza bwawa la Mwalimu Nyerere Rufiji, tukiamini kuwa litaweza zalisha asilimia kubwa mno, pengine mpaka tutauza katika nchi zinazotuzunguruka umeme. Maji, maji, hakuna kitu kingine. Wanatakikana watu ambao wanaongoza, ndugu zangu, waliosoma wanajua dunia imezungurukwa na maji 71%. Mwanadamu anahitajia maji katika mwili wake karibia 75%. Wanatakiwa wawe ni wenye hima kubwa ya kuhakikisha wanatafuta suluhisho la kukomesha mkwamo wa maji katika makazi ya raia wao. Hili ni jukumu ambalo ataulizwa kila yule ambaye Allah tabaraka wa taala amempa mtihani wa uongozi. Namna gani alivyoweza watendea raia wake, alivyoweza waletea raia wake yale ambayo yamekuwa ni sababu ya kuwatoa katika mkwamo wa uchumi. Akiishi mtu katika maisha haya ya leo, maji ni shida. Mtu anaishi nyumba ya watu 10, halafu akanunua dumu moja kwa shilingi 200 mpaka 500. Watu 10 hawa pengine mtu mmoja anaoga nusu dumu, itakuwa watu 10 wanaoga madumu 5, lakini wanahitajia maji kupika, wanahitajia maji kunywa. Ikiwa maji yanapatikana katika gharama kubwa, hicho chakula ambacho anakipika nacho kimepanda juu, uwepesi wa maisha ya raia uko wapi? Nafuu ya maisha ya raia yako wapi? Ni juu ya kila yule ambaye Allah tabaraka wa taala amempa fitina ya uongozi kuhakikisha kadhia ya maji inabakia kuwa ni historia katika maisha ya Watanzania. Maji, ndugu zangu, ni miongoni mwa vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala amewaneemesha Watanzania. Hapa Dar es Salaam na Pwani tunazungurukwa na bahari, tunazungurukwa na mito Rufiji, mto Ruvu, ukienda sehemu ya kati bwawa la Mtera, tunazungurukwa na maziwa ambayo yana uwezo wa kutoa maji muda wote pasina mashaka. Ni juu ya watu ambao wanaangalia mpango kazi wa taifa kuhakikisha wanaumiza akili zao namna gani watakuja na suluhisho la kukomesha shida ya maji katika makazi ya Watanzania. Ardhi hii ambayo tunaishi nayo imetota maji, bado inawezekana kuyapata maji kutoka ardhini. Ukiyajua na kuyatambua thamani na umuhimu wa maji, hauwezi ukafanya mchezo katika suala la maji. Kwetu sisi Waislamu, maji ndiyo kitu cha pekee. Hakuna kinachofanyika katika ibada kwa Muislamu ila kitu cha kwanza kinaanzia kwenye maji. Atajitaharisha mtu na maji, atasafisha nguo yake mtu na maji. Kila kinachofanyika ni maji. Namna gani maji yanakuwa au linakuwa ni jambo ambalo linachukuliwa na mzaha mzaha, ikawa shida kila siku inarejea, shida kila siku inapatikana, na wala hakuna masuluhisho ya kuhakikisha tunatatua Utatuzi wa kuwatoa watu katika mkwamo wa kitu muhimu katika maisha yao. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatukumbusha ndani ya kitabu chake kitukufu katika Suratul Mulk, na hii anaeleza kuwa yeye ndiye anayeyamiliki maji, ana uwezo wa kuyazuia na kuyaachia. Mwanadamu anaponeemeshwa na Allah tabaraka wa taala, neema hii ambayo mwenyewe Allah aimiliki, astahiki mwanadamu huyu kumshukuru Allah tabaraka wa taala kiukweli. Na kumshukuru Allah tabaraka wa taala ni miongoni mwa sababu zinazopelekea mwana wa Adamu kuzidishiwa. Allah tabaraka wa taala asema, qul araaitum in asbaha maukum ghaura, hivi mnaonaje Muhammad, waambie watu wako, mnaonaje siku moja mkaamka mkayakuta maji ambayo mnayahitajia Allah tabaraka wa taala ameyapeleka ardhini, ameyadidimiza ardhini, hayapatikani, tayari ukame umeingia, shida ya maji imeingia. Allah tabaraka wa taala asema, faman yatikum bima'in ma'in, ni nani ambaye atakuleteni maji yenye kuchuruzika? Nani ambaye atakuleteni vyanzo vya maji? Kama Allah tabaraka wa taala aweze yadidimiza maji ardhini, ukame ukawepo, halafu kisha akaleta vyanzo vya maji, hivi vyanzo vya maji vilivyoizunguruka nchi yetu viwe ni sababu ya kuwatoa Watanzania katika shida na tabu ya kupatikana maji. Kuruhusu ili jambo liendelee wakati kuna vyanzo chungu nzima ambavyo Allah tabaraka wa taala ameineemesha neema hii katika nchi hii, ni miongoni mwa mambo yanayoonesha namna gani sisi tumeshindwa shukuru neema ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ukielewa na kutambua umuhimu wa maji katika maisha ya mwanadamu, ni vizuri sana Allah tabaraka wa taala anapokukirimu neema hii kuihifadhi katika namna iliyo bora, lakini pia kuepuka matumizi ya israfu wakati unaitumia hii neema. Uislamu ni dini iliyokamilika. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika mafunzo chungu nzima anaeleza namna gani Uislamu ulivyoyatazama maji katika namna ya kuyahifadhi, kuhifadhi kuliko bora. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyopokewa na Jabir mwana wa Abdallah, ikathibiti riwaya hii ndani ya Sahihi Muslim. Anasema Mtume, naha anil bauli fil ma'i arrakid. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekataza kukojoa katika maji yaliyotuama, katika maji yaliyosimama, kwa sababu kukojoa ndani yake ni kuyaharibu yale maji na kutia uchafu ambao waweza pelekea zuia matumizi ya maji hayo kwa watu wengine ambao wanayahitajia. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, riwaya iliyopokewa na Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-daimi alladhi la yajri, asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotuama, maji yasiyotembea. Thumma yaghtasilu fihi, halafu baadaye akaja anakoga katika maji haya, asifanye hivi. Ulamaul Islami wakieleza maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanafundisha namna gani Uislamu ulivyothamini maji na kuzingatia katika mazingira ya kuhifadhi maji haya ili yaweze mnufaisha mwanadamu ambaye mwili wake unahitaji maji kuliko chochote. Ewe Allah, tunakuomba utusamehe pale tulipokosea, hata ikawa neema hii yako inaadimika kwetu. Wewe ni mwingi wa kusamehe waja wako na ni mwenye kuwaonea huruma. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim.
Ndugu zangu, hutuba yetu inakumbusha umuhimu wa maji katika maisha ya mwanadamu. Tumeona namna gani Allah tabaraka wa taala alivyoyaeleza maji, lakini tumeona namna wanavyokiri wenyewe walimwengu ya kwamba hii dunia imezungukwa na maji 71%. Namna wanavyosema wanasayansi wa maumbile ya kwamba mwili wa mwanadamu unahitaji maji karibia 75%. Mwanadamu si mwanadamu peke yake ahitajia maji, mimea inahitajia maji, nafaka zinahitajia maji, matunda yanahitajia maji. Hauwezi ukaita tikiti tikiti likawepo tikiti pasina kuwepo maji. Haiwezi yakawepo matango pasina kuwepo na maji. Kitu hiki ndugu zangu ni kitu chenye mazingira yaliyo tofauti mno. Allah amekiumba katika umaajabu wa hali ya juu. Inatosha kupitia maji kuleta mazingatio kwa kila anayempinga Allah tabaraka wa taala aweze muamini Allah tabaraka wa taala. Allah ameyanyima maji rangi, Allah ameyanyima maji harufu, Allah ameyanyima maji ladha. Ni vigumu kuitambua ladha ya maji, harufu ya maji, rangi ya maji, maana maji yanakuja kwa namna ile ambayo yanatokea. Yakitoka kwenye udongo tope tope, utayaona yana rangi nyeupe kama maziwa, lakini ni maji. Yakitoka sehemu ya kijani kama yana rangi ya kijani, lakini ni maji. Allah tabaraka wa taala kwa maajabu hayo hayo amemuumba mwanadamu, akajalia baadhi ya viungo vyake vinatoa maji, lakini maji haya yakawa yana utofauti mkubwa na maji aliyoyaumba yeye Allah, ili mwana wa Adamu ayatumie. Mwanadamu anaweza tokwa maji katika masikio. Maji yanayotoka sikioni ladha yake ni machungu. Wanasayansi wa kimaumbile wanakwambia ameyafanya maalumu hivi ili asipatikane mdudu yeyote ambaye ataenda bughudhi sikio na akilamba kile kinachopatikana ndani anakutana na ladha ya uchungu, anatoka haraka, inakuwa ni usalama wa sikio la binadamu. Amejalia macho ya mwanadamu yanatoa maji ambayo ninyi mwayaita machozi, lakini machozi haya yana ladha ya chumvi. Wanakwambia Allah tabaraka wa taala amejalia chumvi katika maji yanayotoka kwenye macho ili kuweza kuyalinda macho na upatikanaji wa mafuta yasiyostahiki, macho yaendelee kuwa salama. Allah tabaraka wa taala amejalia maji kwenye kinywa cha mwanadamu, mate. Maji haya yameruhusiwa kuwa na ladha, yakajua hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Yako maji mengine yanayotoka katika namna ya pekee, tena yakiwa yametoka katika uwepesi wake wa kawaida, wala mwanadamu hana shida ya kuyatazama, bali anayaonea kinyaa. Lakini maji ayatafuta mwanadamu kwa thamani kubwa, ayatafuta mwanadamu kwa jitihada kubwa, kwa sababu mwili wake, maisha yake yakikosa maji, uhai haupo. Uhai haupo wa afya yake, uhai haupo wa ustawi wa uchumi katika maisha yake. Haya ndugu zangu, unapoisoma Qur'ani, hatuwapi nasaha viongozi wetu tu ambao Allah tabaraka wa taala amewatahini wao kuwa ni viongozi katika nchi hii, ambao wanasimamia jukumu la kuhakikisha wanampa huduma muhimu Mtanzania, lakini tunarudi kwako, kadhalika kwetu sisi. Muda mwingine maji huzuiliwa na Allah tabaraka wa taala katika maisha ya watu, si kwa sababu viongozi wamepuuza jukumu lao la uongozi, bali ni kwa sababu raia wametopea katika maovu na kutenda dhambi. Utendwaji wa dhambi na maasi huweza fikisha wanadamu katika kukwamishwa kwa maji kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na haya ayasema Allah tabaraka wa taala mwenyewe ndani ya kitabu chake kitukufu. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Araf aya ya 96, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na lau watu wa mji, watu wa nchi wangelimwamini Allah kiukweli na wakamuogopa Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumuogopa Allah, anasema la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard, tungefungua kwa wao, tungewalifungulia wao baraka zitokazo mbinguni na ardhini. Mbingu ingefunguka ingemwaga maji, ardhi pia ingefunguka ingeotesha mimea kwa kuwa imepokea maji, ingeweza kupatikana faida kwa hao wanadamu. Lakini kwa nini? Lau wangeliamini na wakamuogopa Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah mtukufu asemaje? Walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, lakini wamekadhibisha, wamekataa yale ambayo sisi tumewaamrisha waachane nayo, wamekataa yale ambayo sisi tumewaamrisha wayashike, wakafuata matamanio ya nafsi zao, ikawa ni sababu kwa wao ya kuangamia kwa kufungwa mbingu na ardhi, kwa kukosa maji na ardhi ikawa haina uwezo wa kuotesha mimea. Akasema tena Allah tabaraka wa taala katika Suratul Jini aya ya 16, wa an law istaqamu ala tariqati, na lau wanadamu wangeshika msimamo wa kusimama kwenye ibada za kumwabudu Allah, wakaacha maasi ya kumuasi Allah tabaraka wa taala, nini kingewatokea wao? Nini kingekuwa kwao? Allah tabaraka wa taala anasema la asqainahum ma'an ghadaqa, kwa hakika tungewanywesheleza wao maji yenye kutiririka yasiyo na ukomo. Kwa vipi? Kwa sababu wangekuwa na msimamo. Dunia tunayoishi nayo ndugu zangu leo ni dunia iliyojaa maasi na maovu. Ni dunia ambayo watu wanatenda dhambi na maasi kwa uwazi pasina kificho, kwa aibu, pasina hofu ya aina yeyote. Mtihani mkubwa muda mwingine unakuta watendaji wa maasi haya hata wale wanaonekana ni viongozi wa dini. Mnashabikia mipira nyinyi, ni mashabiki wakubwa wa mipira, kila mmoja ana timu yake. Dunia ya leo, baba ni mshabiki, mama ni mshabiki, mtoto ni mshabiki. Hakuna tofauti ya mwanamume na mwanamke, lakini wote hawa wanashabikia kufanya promotion ya kamari. Mipira mnayoishabikia ni kamari. Hakuna mtu ambaye mnamsikia anapokukatazeni. Mnaona fahari mkivaa manguo yanayotangaza kamari haramu aliyoiharamisha Allah tabaraka wa taala. Mnaona fahari kubwa mno. Na muda mwingine ukisikia maneno haya unaona linalolisema jamaa anayeongea maneno haya kama ni mtu zuzu fulani, mjinga, mpumbavu, asiye na akili, aliyepitwa na takadumu ambayo mwanadamu atakikana kuwa nayo katika maisha haya ya dunia. Ndio leo wanapatikana viongozi waliosomeshwa na kodi za Watanzania, wamepewa mamlaka. Mtu anakwambia anataka ishauri serikali ifungue, ianzishe vyuo vya kufundisha Watanzania kubeti. Maana suala la kubeti ni jambo ambalo linaingizia kodi kubwa sana nchi. Ikiwa nchi inaongozwa, inategemea, inasubiria uchumi wake ukue uwe bora kupitia kamari, ni sababu ya maji kuzuiliwa na Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru, enyi ambao mmeamini, hakika si vingine pombe na kamari, rijsun min amali shaitani, ni uchafu katika kazi za shetani. Allah hajasema, hajakwambieni acheni kubeti, acheni kushabikia makampuni ya kubeti, acheni kuwatangaza watu wanaowasaidia hao watu wa kubeti. Hajasema muachane nao, fajitanibuhu, anasema kaeni nao mbali, jiepusheni nao, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu.
Nani leo ambaye unaweza ukamwambia asiwe mshabiki wa timu yake ambaye jezi zake, mapato yake, uhai wa klabu hiyo unategemea kampuni la kubeti? Nani? Nani? Utasikia yatapita hapa, yakifika hapa ukitoka nje unasema shauli zake. Hakuna hata mmoja katika sisi anaweza kuwa na imani akatoka akachukua maamuzi, mimi kushabikia hivi tena basi. Hakuna. Namna shetani alivyoweka makazi katika nyoyo zetu, namna shetani alivyofunika akili zetu, tunaona hatuwezi kuishi ila kwa kutangaza kamari, na kila kitu chetu ni kamari. Nenda kwenye sehemu za watu wanaendesha mabeti, vijana wamekaa kuanzia asubuhi. Ndugu zangu, kuweni na akili. Ni nani ambaye amekurogeni ninyi, ambaye mtu anaweza kukuletea utajiri tu katika njia rahisi rahisi, ukaondokana na mkwamo wa kiuchumi ulionao? Nenda kasome, kaangalie sababu gani zinazopelekea mwanadamu kutajirika. Kama utakuta kubeti kamari ipo, bali ukienda kusoma historia ya watu waliocheza kamari katika hii dunia, watu walipanda juu wakaporomoshwa chini, wakaangukia pua na hawakuweza kusimama tena. Hakuna aliyenufaika na kamari, ndugu zangu. Kila aliyethubutu kuingia na kamari, maishilizio yake yamekuwa ni mabaya mno. Anawezaje mtu kufungua kampuni ya kubeti alafu akakwambia njoo hapa uje ubeti wewe upate pesa upate utajiri? Ingelikuwa hilo linawezekana, angeshirikisha familia yake ya karibu. Anakula pesa yako katika namna ya kuwa we ni mjinga mpumbavu, unamuasi Allah tabaraka wa taala. Inakuwa ni sababu ya kuleta mkwamo wa mambo muhimu kama vile maji katika maisha haya ya dunia. Achana na kubeti, acha kubeti, dhambi ambayo leo wanaishiriki mpaka viongozi wa dini. Na muomba Allah tunusuru na hili. Unaposhabikia klabu ambayo inatangaza kubeti, hata kama ni shekhe mkubwa kiasi gani, na wewe unafanya promotion ya kubeti, promotion ya kamari. Kila shekhe ana ushabiki wa mpira, kila mchungaji ana ushabiki wa mpira. Mpira limekuwa ni gonjwa baya mno linaloangamiza maisha ya watu, na watu wanashindwa fikia sema wazi kwamba kitu hiki hakifai mwanadamu kukishiriki, hususan aliyemwamini Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja anajificha, anarudi nyuma kwa sababu nafsi yake mwenyewe imo humo. Jambo linalokuzuia usimwabudu Allah, zinacheza timu za mpira, safu ya wasaliji wanakuwa ni safu moja, watu wote wamekaa kwenye mpira. Nafsi ya mtu inamwambia ukiondoka utakosa uhondo. Kinachomzuia mtu na kumwabudu Allah ni haramu, ni haramu. Nenda katika halaka za kiilmu, wanaokaa kusoma dini ni wangapi, wakati ambao londo la Waislamu ni wajinga na dini yao? Lakini nenda kwenye viwanja vya mpira, mechi inachezwa saa 1 usiku, kuanzia saa 3 asubuhi tayari wako watu uwanjani wanapiga kelele, si kwa kumtaja Allah, si kwa kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanapiga kelele kushabikia timu zao. Wamekuwa ni wehu mapunguani walioondokewa na akili. Anaharibu mtu mwili wake, anajipaka rangi, hata ana riski afya yake, uhai wake, haimlazimu hiyo. Matamanio ya nafsi yamekuwa ni makubwa mno. Iache hiyo, nenda kwenye zinaa, nenda kwenye zinaa, namna ilivyoenea katika makazi yetu. Leo mtu akikuta watu wanaongea misheni za zinaa, wala sikuwa yani yeye ndiye atakayewaogopa na kupita pembeni kama anawapisha. Hakuna aibu leo zinaa, hakuna aibu. Zinaa inapigiwa mpaka upatu, zinaa inatetewa. Dunia ya leo, binti aliye chini ya darasa la 7, chini ya miaka 15 anaweza akafanya zinaa akabebeshwa mimba, halafu baada ya hapo anatetewa aje arudi asome. Na wanaharakati wanapaza mishipa yao ya shingo kumtetea huyu binti aliyefanya zinaa chini ya miaka 15 arudi kusoma. Lakini wanaharakati hawa ambao hakika ni wanaharapesa wanasimamisha misuli ya shingo zao, binti wa miaka 18 kwa nini anaolewa? Anayeolewa kwa halali miaka 18 inaonekana haifai, Lakini anayezini chini ya miaka 15 anatetewa kwa namna zote. Ni maajabu makubwa. Miongoni mwa maajabu yanayopatikana katika maisha ya watu leo, namna gani watu ambao nafsi zao zimelala katika maovu ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha. Nenda kwenye pombe, ndugu zangu. Nani anaikataa pombe? Nani anaichukia pombe? Miongoni mwa haramu zilizosemwa kwa uzito mkubwa mno na Qur'ani, kadhalika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nenda kaangalie katika foleni ya watu waliolaaniwa kupitia pombe. Uharamu wa kupitia pombe si anayeitengeneza peke yake, mpaka yule mtu wa mwisho anayeigawa pombe, anayeuzia watu, anayewahudumia watu, anaingia kwenye haramu hii. Nani anachukia, ndugu zangu? Nenda katazame maisha yetu yalivyo, namna vijana wanavyovaa, mabinti wanavyovaa. Leo mtu ukimwambia unavaa viminisketi anakununia, anakuchukia, na mwingine anaona unamfatafata mwana mtoto wangu. Maovu yamekithiri kwenye majumba yetu. Nenda katazame idadi za watu wanaosimamisha sala. Angalia orodha ya watu wanaosimamisha sala, ni kama vile patupu. Ndugu zangu, ukitazama population ya eneo letu hili, idadi ya Waislamu ambao wapo hapa, msikiti huu hautoshi kwa sala zote tano. Msikiti huu hautoshi kwa sala zote tano, lakini msikiti huu hautoshi siku ya Ijumaa na mwezi wa Ramadhani. Watu hawasali. Ni mtoto wa Kiislamu, baba yake ni Muislamu, mama yake ni Muislamu, babu zake ni Waislamu, na wazee wake wanaswali muda mwingine, wala hawana msisitizo kwa mtoto wao. Haya ndiyo maisha tunaishi nayo, ndugu zangu. Sasa haramu hizi zikikithiri katika maisha, mazalio yake ni yapi? Sikwambii kwenye mambo ya kitabia, namna gani watu wasivyoheshimu wazazi wao. Mtu anaweza akalala akaamka tu leo mama yake mchawi, baba mchawi, fulani hivi fulani hivi hivyo. Haramu zinatendeka na maisha yetu kana kwamba zimehalalishwa na Allah tabaraka wa taala, na halali zimechukuliwa, zimekunjwa, zimetupwa, zimewekwa mbali, kana kwamba Allah tabaraka wa taala hakuzijalia kuwa ni halali katika maisha ya watu. Haya yakikithiri, ndugu zangu, ushirikina ukikithiri, mambo ya liwati na mengineyo yakikithiri, inakuwa ni sababu ya kuzuiliwa maji na Allah tabaraka wa taala. Mnaona ninyi tunaishi kwenye nchi ambayo imezungurukwa na vyanzo vyote vya maji. Tena nchi jirani walikuwa wanatamani vyanzo hivi wawe navyo wao, lakini ndio Allah hajawapa na hakuwapa vyanzo hivi mpate maji peke yake. Mnapata samaki, mnauza samaki, uchumi wenu unapaa, lakini maisha yenu yamekuwa ni ya kimaskini, mmezidi kudidimia, hali mbaya za maisha, na maji yenyewe hamyapati. Wama asabakum min musiba fabima kasabati aidikum wa yafu an kathir. Na yote yanayokupateni miongoni mwa masaibu ya kidunia, mazito ya kidunia, tabu, mashaka ya kidunia, ni kutokana na chumo la mikono yenu, na Allah anakusameheni katika mengi mlioteleza. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe na dhambi zote tulizokukosea. Tunakuomba utusamehe na maasi yote tuliyokukosea. Tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwa waja wako wema. Ya Rabbi, tuteremshie maji katika nchi yetu, na jalia maji yawe ni yenye kupatikana kwa kila Mtanzania kwa gharama rahisi nafuu. Bali Allah, tunakuomba katika namna ya pekee, muwezeshe mja wako Samia Suluhu Hassan awe ni mwenye kuwatendea Watanzania yale ambayo wewe Allah wayaridhia na kuyapatia. Mjaze huruma katika moyo wake, mjaze utu katika moyo wake, mjaze maono katika moyo wake, mpe nguvu katika moyo wake, muwezeshe katika uongozi wake, awe ni mwenye kutenda kwa kuonea huruma kila shida ambayo Watanzania wanayo, aitatue kwa haraka katika namna ambayo wewe Allah umemwezesha.
Ewe Allah, tunakuomba kama kuna watu wamemzunguruka walio wabaya, Allah waangamize, waweke mbali naye. Ewe Allah, tunakuomba utuondelee kila yule ambaye ana chuki na uadui na nchi ya Tanzania, kadhalika wa Tanzania kwa ujumla. Ewe Allah, mimina baraka katika anga la Tanzania, katika ardhi ya Tanzania, katika maisha ya Watanzania, katika vipato vya Watanzania, waondokane na mkwamo wa maji na mkwamo wa kiuchumi na mkwamo wa chakula, walau waweze kupata kumudu mlo wa mara tatu kwa siku, jambo ambalo ndilo kawaida kwa mwanadamu. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba katika siku ya leo ya Ijumaa, tukiamini Allah wewe ni mwenye huruma na waja wako, na kwa hakika unapokea dua za waja wako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ighfir li ahli al-qubur min al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat birahmatika ya aziz ya ghaffar. Allahumma la tada' lana fi masjidina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala maridan yashfi illa shafaita, wala maridan ya hannan ya mannan illa shafaita birahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.